Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 27 ya mwezi wa pili, juma la saba, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kwa waraka wa Mtume Yakobo na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 9 aya 41 mpaka 50. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeyote mtakayemnywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, ni afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo umo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa mbinguni ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo umo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni tafakari injili ya leo. Leo ikiwa ni tarehe 27, tunaelekea mwishoni mwa mwezi Februari. Leo Kristo anafundisha maneno magumu au injili ngumu ambayo inalenga kutukomaza na kutuelekeza kuwa Kristo imara. Yesu leo anakemea kashfa, yaani visawishi vya watu wengine kutenda dhambi. Kashfa ni ile hali ya mtu mkubwa au mtu mwenye wajibu wa kufundisha wengine au kuongoza wengine kuwafanya watende dhambi. Kwa mfano, mwalimu kutenda kosa ambalo wanafunzi wake watafanya wasimheshimu au wakosee. Hiyo ndo kashfa. Yesu leo anakemea dhambi hiyo au anakemea wanafunzi wake wasiwe vikwazo kwa wale wanaomwamini. Yesu anatambua kwamba wanafunzi wake na mitume wana wajibu wa kufundisha watu na kuishi ukweli na kuishi maisha ya Injili ili watu wamwamini Mungu na wazidi kubarikiwa. Ulimwengu tulionao siku hizi, watu tumeshindwa majukumu yetu ya kulea watu na kuandaa watu. Viongozi tunakuwa vikwazo kwa wale tunaowaongoza, na mwisho siku wale tunaowaongoza wanakata tamaa ya kushindwa kuishi vizuri. Haipasi kuwa hivyo. Kwanza inabidi kwanza tumuige mwalimu na Bwana wetu ambaye ni Kristo mwenyewe. Lakini hii haitutolee wajibu wetu kutuongoza au kuongoza wale ambao tuna wajibu wa kuwalea vizuri. Amri ya Mungu imeandikwa, waheshimu baba na mama upate na miaka mingi na heri duniani. Lakini amri hiyo ambayo pia inawaamrisha wazazi kutimiza wajibu wao, kuwalea, kuwaelekeza watoto wao vizuri ili wao watu wema maishani mwao. Ni wajibu wa mzazi kumwelekeza mtoto. Familia nyingi siku hizi zimejawa na ukatili. Sio ajabu tena au sio kificho tena kusikiliza au kuona taarifa za habari zinaonyesha kwamba mama amemkata mtoto, mtoto amemuunguza mama, baba amempiga mama na kesi nyingine kama hizo ambazo siku hizi zinatia dosari maisha ya familia. Kutafakari kwa undani, chanzo ni nini? Kwa nini tunafikia huko? Tunaweza tusione athari kwa sasa, lakini athari zinakuja mbeleni kwamba tunaandaa taifa au kizazi ambacho akiheshimu tena watu au maisha ya ndoa.
Mtoto anapoona baba anapigwa au mama anapigwa, anaweza akadhania kwamba haya ndo maisha ya familia, na mimi nikija kuwa mkubwa nitakuwa kama baba au kama mama. Hiyo ndo skendo ambazo Yesu leo anakemea, kwamba tuna wajibu wa kufanya watu wengine wamfuate Mungu. Maisha yetu yasiwe mfano mbaya kwa wengine. Mfano mwingine tulionao ni kwamba vifaa vyetu vya mawasiliano tunavyobeba, simu zetu, kompyuta zetu, zimebeba nini ndani yake? Sio kificho tena, ndani ya simu zetu kuna mambo ambayo hayapaswi kuona watoto. Au bahati mbaya, mitandao siku hizi inaharibu, inaposti picha na maudhui ambayo kwa bahati mbaya hawafikiri kuwa kuna watu ambao ni watoto ambao wakiona hizo picha watakwazika au kufanya watende dhambi. Amri ya 6 na 9 inavunjwa kirahisi kuna kwamba watu wengi au watoto wengi wanaona mambo yanaendelea mtandaoni. Ni wajibu wangu mimi na wewe, lakini kwa namna pekee wajibu wa viongozi kudhibiti hali hii. Leo Yesu anatumia maneno makali kwamba mguu wako, jicho lako au mkono wako vikukosesha, vikate ili uende mbinguni ukiwa ukiwete au na mkono mmoja au na jicho moja. Yesu kwa nini anatumia maneno makali hayo? Kwamba ni kwamba haimaanishi kukata mkono kwa panga lako au kujiumiza, la hasha. Yesu anachomaanisha ni kwamba tujifunze kuvua kwa nguvu au kuacha kwa nguvu vile ambavyo vinasababisha sisi kuwa hivyo. Katika kupambana na vilema vyetu au nguvu zetu za ndani zinazotuelekea kufanya hivyo, inaweza kusababisha tukawa na ugonjwa au tukawa vilema. Kituo cha 8, njia ya msalaba, tunasali Yesu anavuliwa nguo. Tunafundisha kwamba kuvua kwa nguvu vile ambavyo vinatufanya tusiwe karibu na Mungu, au rafiki mbaya, au matendo mabaya, au jamii inayotuzunguka, hata ikitupasa kutoa sadaka kubwa. Kumbe leo lazima tujifunze kuvua kwa nguvu au kuacha kwa nguvu vile vitu ambavyo havitupeleki kwa Mungu. Yesu anasema tuwe chumvi, tuwe chumvi ili tuishi kwa amani kati yetu. Kazi ya chumvi ni kutibu, kuhifadhi na kuleta ladha. Tunaalikwa kuwa chumvi ili tutibu maisha ya watu, tulete faraja kwa wale ambao hawana faraja, tulete msamaha pale ambapo kuna chuki. Hiyo ndio kazi ya chumvi. Chumvi inahifadhi, kuhifadhi chakula kisioze. Kristo anataka na sisi tuwe chumvi, tuhifadhi wale ambao hawana msaada, wamekosa msaada kwa jamii au na ndugu zao au marafiki zao, kuwahifadhi kwa kuwaombea, kuwapa mahitaji yao ya muhimu, kuwaombea na kuwatia moyo katika kipindi au vipindi vigumu. Pia kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Kwa jinsi gani chakula kikikosa chumvi kitakuwa kiriki? Hata kama kimeungwa vizuri, lakini kama hakina chumvi hakiwezi kuwa na ladha. Kristo anatudai na sisi kuwa ladha katika maisha ya watu. Watu wanaweza kuwa wanafurahia maisha, watu wana pesa, lakini kama hatuna Ukristo ndani yetu, maisha hayawezi kuwa na ladha. Kristo lazima akae ndani yetu ili maisha yetu tuyapiaishe na yaweze kuwa ladha kwa wengine. Leo pia Kristo anatufundisha kuwa wakarimu na urafiki, wakarimu kwa wahitaji, kwa kuwahudumia wale ambao wanahitaji msaada wetu. Hakika Yesu alivyosema kwamba mtu hatakosa thawabu yake kwa kumhudumia mwingine kwa jina la Kristo. Tunapokuwa Kristo, sisi tunabeba Kristo. Sisi tunabeba bendera ya Kristo ambayo inamwakilisha Kristo mwenyewe. Tunapaswa kuwatendea wengine kwa ukarimu, kuwakaribisha wengine kwa urafiki kama Kristo alivyotualika na alivyotufundisha. Injili ya leo ituandae kuingia kwenye kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho kinatudai kuvua utu wetu na kumvaa Kristo. Kristo anatuandaa, anatuelekeza tuwe tayari kutoa makandokando yetu ambayo daima hayatupeleki kwa Mungu. Sala yetu ya leo itafakarishe kumpokea Kristo ambaye anakuja kipindi kijacho cha Kwaresma. Kristo anatudai kujinyenyekeza, kuvua kwa nguvu vilema vyetu na kutoa vile vitu ambavyo kashfa ambazo zinafanya hakika wengine watende dhambi. Pengine kwa maisha yetu, maneno yetu, matendo yetu au kwa mifano yetu ya maisha, watu wengine wamekwazika, halipendi kanisa, hawataki kuja kwenye jumuiya, kana kwamba Ukristo saizi ni aibu. Mimi na wewe tumehusikaje kwa kukwaza wengine? Je, maisha yako ni kikwazo kwa wengine? Maneno yako ni kikwazo kwa maisha mwingine? Unavyoishi, unaishi kama Mkristo? Leo tujitafakari kila mmoja, tuangalie tunavyoishi.
Ili tupyaishe maisha yetu, tukawe chumvi ili tutibu watu, tuhifadhi na kukoleza maisha ya wengine. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Rafael Kamugisha wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Tukuzwe damu ya Kristo.